Nyinyi hapa, mtoto wa kike anafika mahali mnampeleka kule, mnamrudisha huku, mnampeleka kule, mnamrudisha huku, na akishaona mmemlani tu namna ile, anachofanya ni nini? Anasema sasa liwalo na liwe, sasa mimi niko tayari kwa mapambano ya aina yote, vijana wanaokuja njoni, mimi sasa niko tayari na liwalo na liwe. Mara kanga zimegeuka, mara zimekatika katika, ukimuuliza unafanya nini, anasema najitolea kwa vijana. Basi habari imekwisha. Kwa nini? Hao maaskofu, mashehe, baba zangu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wanaona mnafikishwa hapo, wamenyamaza kimya. Sasa mimi niko tayari kwa mapambano, kama ni ukimwi twende, kama ni kubakwa twende. Wanasema niko tayari. Mwisho kinachotokea pale ni tumelaanika. Tabora hatuwezi kuruhusu jambo la namna hii. Nasema nitasimama katika zamu yangu na nitatekeleza lile ambalo ninajua Mungu amekusudia niweko hapa. Hakatishi mtu. Na watu watatuelewa tu. Watasema wale wana ule mkoa wana, kama unataka chimba, nenda mbele, songa mbele, utakuta wanajeshi huko Kigoma. Utawakuta wazee wa kazi. Wamekufukuza huko Dar es Salaam kwa makondo huko, unakuja hapa na wewe unaanza kutuletea ufataki fataki hapa. Kila saa kokoko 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 kokoko. Hapa panaitwa break, hapa ndio umefika hapa. Wewe ndio msimamo wetu. Anayebisha anyoshe mkono, ajifanye walao anajikuna.